Oh, Shy Town boy.
Ngatale Music.
J Drama on the beat. Bando.
J Drama on the beat.
E bwana, riziki mafungu.
Katika ardhi yenye square mita zaidi ya 7,000, kaskazini ikiwa imepakana na mikoa ya Mwanza, Mara na Kagera, kusini ikiwa imepakana na mkoa wa Tabora, magharibi ikipakana na Kigoma na mashariki ikipakana na mkoa wa Simiyu na sehemu ndogo ya mkoa wa Singida. Ni ardhi ambayo mamlaka ya uteuzi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliona ni busara kumkabidhi Christina Mndeme kuiongoza. Hapa nazungumzia mkoa wa Shinyanga, moja kati ya mikoa mitano inayotengeneza kanda ya Ziwa. Ndani ya mkoa huu kuna vitongoji vingi sana. Leo hii nitazungumzia kitongoji kimoja tu, kitongoji cha Matanda kinachopatikana Mwanza Road, jirani kabisa na kitongoji cha Ibadakuli yanapopatikana makao makuu ya burudani kanda ya Ziwa, Jambo FM.
Bora nile ugali na bamia, maana viungo vya albino haviwezi.
Hiki ni kitongoji ambacho amezaliwa Musa Makumo Bando, mmoja kati ya watoto kadhaa wa marehemu Mzee Makumo Bando aliyefariki Februari mwaka huu 2023. Huyu ndiyo Bando.
Ni wetu, so kileta wenge kadi. So mamba kumbe kenge maji, tende nazi, twende kazi, wewe na wanao kumbe ni wasenge nyaji.
Moto wa muziki ulianza kuwaka mapema sana tangu akiwa shule ya msingi Ushirika na baadaye katika shule ya sekondari Chamagua, zote zikipatikana ndani ya mkoa wa Shinyanga. Alirekodi nyimbo nyingi sana katika studio mbalimbali kama Shytown Records, Princess Records, This One Records chini ya producer Chusen John Ten. Zote zikapata nafasi nzuri ya kusikika kwenye redio mbalimbali kanda ya Ziwa na kufanya jina la Bando kuwa jina kubwa kabisa katika muziki wa hip hop kanda ya Ziwa. Hata hivyo, kiu yake ya kwenda Dar es Salaam na kufanya muziki kwa namna bora zaidi iliendelea kumsumbua ndani kwa ndani. Mnamo mwaka 2016 alimaliza form 4 na kufaulu, lakini Mnyamwezi akakosa selection katika shule ya serikali. Familia haikuwa na uwezo wa kumlipia ada kwa ajili ya kuendelea na kidato cha 6 pamoja na kidato cha 5 kwenye shule za kulipia. Nguvu zikamuisha kabisa jamaa kwa upande wa elimu, hivyo akaamua kujikita rasmi kwenye muziki kuanzia mwaka 2017. Mwaka huo huo akashiriki mashindano madogo ya kutafuta vipaji ambayo msanii Linex alikuwa jaji. Jamaa si akashinda bwana. Waandaaji wa shindano hilo wakashindwa kutimiza ahadi yao ya kumsign kwenye lebo ambayo waliahidi. Linex akaona Bando ni kipaji ambacho hakitakiwi kuachwa na kikapotea bure. Wakati huo Bando akiwa mfanyakazi kwenye viwanda vya kutengeneza vinywaji baridi vya Jambo Food Products, akaamua kumchukua na kumpeleka Dar es Salaam na kumkabidhi kwa Roma na Stamina. Akaishi nyumbani kwa Stamina na kuanzia hapo kila kitu kuhusu Bando na historia yake ikabadilika. Bendera ya Shinyanga ikaanza kupepea. Ngoma ya kwanza ikawa Chama la Wana akiwa na Stamina na Billnass,
Mimi ndo yule champion kila muda. Mimi ni chama la wana, hawajui kama chama la wana. Mimi ni chama la wana, hawajui mimi ni chama la wana.
Mamlaka ya hali ya hewa inanisaka na
ambayo ilitoka mwaka 2019. Ikafuata Hesabu mwaka 2019, ikafuata Uswazi akiwa na Biz Baisa, Darasa na Stamina ambayo ilitoka mwaka 2021. Ikaja mixtape ya Try Me mwaka 2021. This Time Tomorrow ndo ikafata mnamo mwaka 2022. Hallelujah ilitoka mwaka 2022. Mento akiwa na Dayo ikatoka mwaka 2022 na zingine kibao ambazo zilimtengenezea jina zuri Bando. Kwa sasa Bando anatamba na ngoma ya Naomba Tuongee ambayo imezua gumzo kubwa kabisa kutokana na ujumbe ambao unapatikana ndani ya wimbo huo.
Dini imekuwa biashara, imechange from the color. Wapigaji ni wengi mpaka kuokoka ni msala. Muumini akitaka gari kanisa linamwombea, mchungaji akitaka gari kanisa linamchangia.
Huyu ni mtoto wa nyumbani kabisa, na wewe ulitaka sisi tukuletee kwenye sikukuu JAMUKAYA, na sasa tunakwambia rasmi kwamba Bando MC atadondoka kwenye jukwaa la sikukuu JAMUKAYA. Ishu nini sasa? Kazi ni kwako.
92.7 Jambo.